Mheshimiwa Rais kwa kiu kubwa ya wananchi wa wilaya ya Kyela, baada ya kumlilia kuhusu ujenzi wa barabara hii ambayo nimekuja kuikagua hatua za ujenzi wa barabara hii, Mheshimiwa Rais alitoa fedha ili kujenga kilomita 32 kama mtaalamu kutoka TANROADS alivyoeleza, na ili mkandarasi aanze kazi kupitia Wizara ya Fedha, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko pamoja nasi. Mheshimiwa Rais alitoa advance ya bilioni 3.7 asilimia 10 ili mkandarasi aanze kazi. Lakini advance hii sio ya kununua vifaa, kwa sababu wakati wa manunuzi na tathmini za manunuzi mkandarasi anatakiwa aonyeshe uwezo wa kutengeneza barabara, na ndio maana anashindanishwa na yule ambaye ameonyesha kwamba ana vifaa, anapewa kazi. Sasa leo hii baada ya kikao cha mkandarasi tarehe 1 Septemba, seme mwezi mmoja, tulimpa mwezi mmoja, yani kufikia tarehe 1 jana awe amekamilisha kuleta mitambo yote site. Lakini kuna orodha hapa nimekuja kujiridhisha, je, haya yameshaletwa? Na tulikubaliana tarehe 1 Septemba ulikuwa na watumishi wataalamu 4 kati ya 10 ambao wanatakiwa kwenye mkataba. Tukakwambia 6 wengine kufika jana wao wameshafika site. Nataka niwaone hao wataalamu hapa. How many are they?
So 8.
Wawili wako wapi?
Two of them.
We have more than 10 because now,
Kwenye makubaliano wale ambao kwa mujibu wa mkataba wanatakiwa kuwa na utaalamu 10, nataka niwaone.
Yeah, key personnel we have only 6 now, but we start to upgrade now. Now only 6 key personnel. I'm project manager, survey, highway engineer, and there are 3.
Engineer Joel, kwenye wale 10 ambao mlikubaliana
Bado wanne.
bado wanne. Bado wanne.
Getireceğiz.
Wako wapi hao wanne?
In a short time, they will be here.
In the short term, miezi 6, yani huko nyuma ya asilimia 25 ya kazi.
We have, yes, I know. I came here because of this. I will increase our speed. I have the power. I will complete this project in a short time. I
But where have you been in the past?
was in Kenya.
You are where?
Yes, I was in Kenya. I completed 2 projects in that.
Yeah, but it's none of our business. If you have projects outside Tanzania, it's none of our business. We want work to be done according to the contract.
Of course, I came here because of this. I will complete this project in a short time. I have the power. If you want, I came 1 week ago. If you want, you can ask the tower. I try to increase everything. I increase this subcontractor. Now, today, tonight, our machinery is coming. They are on the way. They are coming. And I increase our speed in campsite. I will, what I promise, I will do. Don't worry.
Okay, kwenye mitambo tulipokaa kwenye high level meeting, sawa, unatakiwa uwe na bulldozer 3.
Equipment.
Ziko wapi?
We have only one bulldozer, but it is broke down in Dar es Salaam.
Lakini unatakiwa uwe tatu na tatu site. Wewe unazungumzia moja afu unasema mbovu.
Yes, they are coming. They are coming. Don't worry. I'm saying at end of this week, you will see everything here.
Already mobilized all the equipment, but now no any equipment.
Yes, because I am new here. I try to understand what is the situation in this project. But after, yeah, I'm new.
You are new.
I came 1 week ago.
So who signed the contract if you are new?
Mr.
Alisaini bosi wao yuko Dar es Salaam.
Umut, our big boss.
So you are supposed to have 3 bulldozers on site.
Yes, of course.
Give me the date when they will be here.
In 10 days, they will be here.
You are supposed to have an excavator.
Bulldozer is coming, excavator is coming. They are on the way.
Yes, they are supposed to be here.
This tonight they will be here tonight.
You are supposed to have 3. There is only one. I saw it on the road.
Yeah, there are 2 is coming.
Only one.
2 is coming.
Hebu wekeni kwenye checklist hivi.
Yes, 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 please.
Excavator 6 una moja. 5 ziko wapi?
Six, only one exercise.
Yeah, we have 1, 2 is coming. It will be 3. It will come one by one. Because what I will.
But you are behind Work 25%.
Just I want to explain something.
Okay.
It is very important. Now we are talking about our machineries. They are coming from Turkey, but we have some disasters in Turkey. Our government take our machineries without our permission for protect and keep the people in these cities. They are removed.
Umenoti hapo engineer. Excavator 6 ana 1, 5. Nitatoa maelekezo baadaye. Grader 5. You are supposed to have 5 graders.
Yes, one is here, two is coming.
There is only one. They need to be 5.
But this is temporary. But this I am saying temporary for start the job. After 1 month, our machinery, our company's machinery will come.
Tipa 20 una 2 tu.
Cheaper supposed to be 20, and you have only where are the 18?
18 ziko wapi?
Six is coming, another six is coming next week. They are on the way. This night they will be here.
Nani magari ya maji 5 hamna hata moja.
What about it's supposed to be 5? No one upside.
There are two is coming. They are on the way.
Rola 4 una 1, 3.
4, now only one is aside. Laura.
It's coming. It's coming.
Right, yeah.
It's coming.
Two is coming. Why?
Si, na mkurugenzi wa barabara na mkurugenzi wa miradi wa TANROADS na waagiza wiki 2 vifaa hivi kama havipo hapa, sawa.
Okay. Okay.
Na nawaagiza CRB, wasajili wa wakandarasi na wasajili wa wahandisi, mshirikiane na TANROADS kuja kujiridhisha kimkataba kama huyu anastahili kuendelea na hii kazi. Lakini nafahamu amepewa pia barabara nyingine ya kule Sengerema.
Given under project in Mwanza.
Sasa kama kilomita 32 zinakutoa jasho, utaweza kujenga zile kilomita 54?
Going to end the 54 kilometers.
Kwa hiyo TANROADS, CRB pamoja na ERB ndani ya wiki 2 kama hajaweka vifaa hapa site, angalieni maeneo ya kimkataba na maamuzi magumu yafanyike.
Contracts, and then you are
Lakini sina uhakika.
not sure.
Sina uhakika. Na wewe ndo kazi yako ya kwanza hapa, umepata kazi mbili.
First job in Tanzania, you get two jobs.
Umepata hii na umepata ya kilomita 54 kule Sengerema. Kama 32 zinakuwa hivi, it's coming, it's coming, it's coming.
Giving you problem.
Sina uhakika kama kilomita 54 utaweza kuzijenga kule Sengerema.
Not sure the 54 kilometers are going to make it.
Kwa hiyo ndani ya wiki 2 nataka nipate ripoti vifaa hivi ambavyo nimevisoma ambavyo havijafika site.
In these 2 weeks, mentioned that are not
Mjiridhishe kwa 100% vimefika na muangalie kwenye maeneo ya mkataba.
to review
Kama tutalazimika kuchukua hatua ngumu tuzichukue, kwa sababu wananchi wa wilaya ya Kyela baada ya Mheshimiwa Rais kutoa hizi advance za bilioni 3.7, mkandarasi hakutakiwa kutumia hii fedha kwenda kununua vifaa Uturuki.
be necessary, of course, to take.
Alitakiwa awe na vifaa tayari. Hizi bilioni 3.7 zimsaidie kuandaa site na kumobilize vifaa kutoka huko vilipo kuja site. Sasa yeye unaona kapata hiyo bilioni 3.7 ndo ameenda kufanya shopping. Sasa nakupa wiki 2 na TANROADS, CRB na ERB, timizeni wajibu wenu. Na kama kuna miradi ya aina hii nchini, msisubiri mpaka waziri niende. Chukueni hatua ndani ya muda. Hayo ndiyo maelekezo yangu.
Thank you.